Leo tunashuhudia Mungu ametenda kwa utukufu wake kwa kuponya watu wake. Lakini hii, this is the presence of God. Hallelujah. Bila uwepo wake hakuna uponyaji. Amen. Huwezi kusema Mungu yuko mahali alafu Mungu ajidhihirishe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema toba ambayo Mungu anayohitaji au inayoongelea leo ipo ya aina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Au tuseme aina nyingi. Ipo toba iletayo ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Ipo toba iletayo ukombozi. Haleluya. Ipo toba iletayo upatanisho. Bwana asifiwe. Lakini sasa toba ambayo tunaongelea mlango wa Mungu kwa ajili ya mahusiano kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ipo toba ambayo Mungu anaweza akaiachilia tu kwa sababu kuna mahusiano mazuri wewe na mwenzio. Na iko toba ambayo Mungu anaiachilia ya mahusiano kati yake wewe na yeye Mungu. Amen. Yaani kati ya Muumba na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutokana na muda naomba niruke hiyo Mathayo. Naomba utasoma kwa wakati wako, lakini ni somo zuri sana Mungu amelieleza pale. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini tunaongelea toba? Hatuwezi kuongea toba kama hakuna dhambi. Na kinachowafanya watu wengi wanashindwa kuingia katika majira mapya ni aina ya dhambi ambazo hatujui zinatuzuia au zinakuwa ni ukuta wa kutuingiza katika majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi tunayoongelea humpa adui nafasi ya kuzuia namna fulani ya majira mapya kutokea kwako. Na dhambi inazuia maombi ya mtakatifu kuweza kusikiwa na Mungu. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli anasema pale, Danieli 9 anasema Danieli alipoingia wazo la kuomba, anasema mbingu ilisikia. Alipoanza kutamka mbingu ikajibu. Tunaenda sawa? Lakini kulikuwa kuna uhalali katika ulimwengu wa roho ambapo wanasema mfalme wa anga akazuia maombi ya Danieli. Alipata uhalali wake wa kuzuia maombi ya mtumishi wa Mungu. Lazima ujiulize kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajua kunapokuwa kuna namna fulani haijafanyika toba ya kweli iondoe dhambi, shetani ana mamlaka ya kuzuia baraka zako. Na wengi tulipo mahali hapa, inawezekana kwa namna moja au nyingine shetani